Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Tiffah Dangote. Kuna video moja hapa imeweza kupostiwa kwenye page ya Instagram ya mtoto huyu. Hii video bana, ukimwangalia mtoto kama siku zote ambao huwa tunasema ni mtoto ambaye kabarikiwa, yuko talented kwenye masuala ya kucheza. Hatujui labda baadaye anaweza kabadilika kama mwimbaji vitu kama hivyo, lakini kwenye kucheza kikweli mimi mwenyewe nasema mtoto huyu anajua kucheza, anajitahidi sana, japokuwa anasema kwamba oh, mara hawezi vitu kama hivyo, lakini anajitahidi. Lakini issue kubwa sio hiyo kucheza. Watu wanasema kwamba Tiffah anakuwa kwa kasi kweli kweli, na kuna mtu mmoja hapa nimeona analalamika anasema kwamba yani Tiffah amezaliwa namuona, Instagram ikachafuka namuona mpaka sasa hivi ameshanizidi urefu, manake binti anakuwa kweli kweli. Lakini unaambiwa bana, mtoto kama anakula vizuri, analala vizuri, hana stress yoyote, lazima kukua kwa kasi. Unajua zile kuwa anapata afya iliyo bora, ndio maana mtoto anakuwa. Ukiangalia watoto wote wa Zari, Zari ni mfupi, lakini watoto wake wote Pinto, Rafaeli, Q, Nilani, wote ni warefu kweli kweli. Na Tiffah pia naona anakuwa kwa kasi sana, amekuwa sana sana. Yani mtu anazaliwa mnamuona, afu mwisho wa siku anakuja anaolewa mnamuona hivi hivi. Kwa maana ndio mtoto wa Diamond juzi kati tuazaliwa, Instagram ikasimama, kina Wema kaandika, kina nani wakatukana, lakini mwisho wa siku ameshakuwa sasa hivi mdada mkubwa. Umeona? Hebu tuangalie kwanza video alafu tuone pia Watanzania wanasema nini kwenye comments baada hizo video kuwa imepostiwa na Zari the Boss Lady mwenyewe, kwa sababu ndo bado ana manage account ya mtoto wake.
Baik.
Kutoka kuangalia Tiffah kaandika kusema kwamba good vibes only. Anasema kwamba mtoto amezaliwa tumemuona na anatupita tunamuona humu humu Instagram. Umaskini ni mbaya sana. Yaani umaskini ni mbaya sana by D Voice. Kwamba mtoto amezaliwa tunamuona na ameshatupita tunamuona, kila kitu anatuzidi huku tunamuona. Kwa hiyo hapa analalamika umaskini ni mbaya sana, kwamba huenda angekuwa na pesa huenda angekuwa tofauti na jinsi ambavyo alivyo kwa sasa. Anaulaumu umaskini kwa sababu anaona kama vile anachelewa kukua. Wanasema kwamba nimecheka kwa sauti, eti jamaa analalamika umaskini ni mbaya kwa sababu amezidiwa urefu na Tiffah, maskini pole. Wasema ndugu yangu, hawa watoto wa kitajiri wanakuwa kwa kasi kweli kweli. Wanasema kwamba nimecheka kwa sauti ya ufukara. Wanasema kwamba da, kweli ya maisha yanaenda mbio kweli kweli. Wanasema kwamba walahi kwa kweli mtoto ukiwa unampa kila kitu basi anakuwa kwa kasi kweli kweli. Wanasema tulilishwa vyakula vya asili sana, tukajikuta hatukui. Ona kina Tiffah ambao wamezaliwa tunawaona leo hii wamekuwa wakubwa kuliko hata sisi ambao tulikuwepo toka zamani. Unajua wanasema kisayansi mtu anakuwa akishafikisha miaka 18 kidogo ule ukuaji unapungua. Lakini pia katika dini Katika dini ya Kiislamu tunaamini kwamba mtoto wa kike huwa anakuwa kila siku, lakini mtoto wa kiume anakuwa Ijumaa. Si umenielewa? Jamani, katika dini, haya mambo ya dini jamani. Wanasema kwamba watu waliozaliwa kuanzia miaka 1990 hadi 1999 kwa nini hawazeeki? Ila waliozaliwa kuanzia miaka 2000 kuja hadi 2024 wanakuwa haraka haraka sana na kuzeeka ni mapema. Sijui ni kwa nini. Huyu hapa anauliza swali kama hilo kwamba waliozaliwa kuanzia 1990, maana kwa sasa ambao walizaliwa na 90 wana miaka 34 kama sijakosea. Anasema kwamba watoto wa mwaka 2000 mpaka 2024 wanazeeka haraka haraka. Wasi kwamba sure, mimi ni mfano, miaka yangu ni mingi ila wadogo zangu wamezeeka. Mimi bado kijana safi. Watu wanajua nina miaka 24, kumbe ni mzee. Kikweli watu waliozaliwa 2000 ni wakubwa sana. Miaka hiyo ulioitaja na kurudi nyuma mpaka miaka ya 70 huko hapa nchini kwetu, kama kizazi kilikuwa kimeduma. Anasema kwamba kuanzia miaka ya 90 mpaka 70 huko nyuma ni kama vile watu walikuwa wamedumaa, walikuwa wakui kabisa. Lakini sasa hivi vijana wanakuwa kwa kasi kweli kweli. Wasikwamba cheza kwa mapozi kama Kuki bana. Wasikwamba natumanyonyo tayari binti ameshakuwa huyu. Muda si mrefu tunapata pa kuanzia. Kwamba anakuambia tayari mtoto kashapata na chuchu. Hatari kweli kweli. Yaani nimeogopa kwa kweli, miaka 9 tu lakini mtoto alivyo da ni hatari. Wasikwamba akafikisha miaka 11 huyu anavunja ungo kabisa. Kwa jinsi ambavyo anakwenda miaka 11 tayari atakuwa amevunja ungo. Ni uhakika, alafu anategemea na mwili alivyo, huenda amefuata mwili wa mamake. Wasikwamba positive vibe, kwa kweli mtoto unaenjoy mwenyewe. Haya, wale wa positive vibe kama kina Tiffah, tukutane pamoja. Diamond Platnumz is gonna be a father-in-law soon. Kwamba Diamond Platnumz muda si mrefu anaenda kuwa baba mkwe wa mtu. Wasema kwa nini watoto wa siku hizi wanakuwa kwa kasi hivi jamani? Tiffah, yani Tiffah mpaka ananishtua. Juzi kati tu alikuwa mtoto mdogo, sasa hivi amekuwa mdada jamani. Da! Watoto wanakuwa kwa kasi kweli kweli. Mtoto akila vizuri kama nilivyosema atakuwa tu, yani atakuwa tena anakuwa kweli kweli. Kwa hiyo usishangae kuona wanakuwa hivyo, ni kawaida sana. Ni kawaida. Kwa hiyo acha wakue, mambo ni moto kweli kweli. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Nilikuwa nakuletea taarifa hiyo. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Endelea kuenjoy taarifa zote ambazo tunakusogezea daily. See you once you see me kwa updates za kutosha zaidi. Ciao.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light.